Najua utaratibu unaujua, lakini hauzoeleki. Ni utaratibu ambao umejaa kila aina msimko. Can you imagine eti mtu anakutengenezea utaratibu ya kwamba leo hii kwa shilingi 500 unaweza ukashinda gari aina ya Toyota Wish. Ndio, utaratibu unaojua lakini hauzoeleki. Niko tayari kwa ajili ya jackpot ya leo. Siku imekuwa ni nzuri, ndefu ile mbaya kwako, tuifanye iwe fupi na ile hali ya sintofahamu, ikiwa unaweza ukaituma shilingi 500 kwenda katika nambari ya 555111. Rahisi kuliko kumeza mate. Huenda jina lako leo hii likaorodheshwa kuwa miongoni mwa wale watu wapya katika mwaka huu wa 2020 kukamata chombo kwa mara ya kwanza au kuongeza chombo cha moto katika familia. Gari leo hii inakwenda kwa nani? Mimi sijui. Karibu katika Mzuka Jackpot. Jina langu naitwa Musa wa Hussein, la kwako nitarijiwe hivi punde tu. Tukalizungushe kwanza gurudumu la bahati tuipate namba ya bahati wiki hii. Kifuatacho ndo kizuri zaidi. Katika mwezi huu Tatu Mzuka inakuletea kitu kipya. Mzukaplus inayokupa nafasi weye kujishindia gari mpya kila mwisho wa mwezi, mamilioni na bodaboda mpya kila Jumatano, yani bodaboda 4 kila mwezi, huko laki laki mpaka milioni 6 zikitoka kila baada ya dakika 5. Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati kwa wiki hii ni namba 950. Kama ulicheza namba 059 kwa mpangilio wote kama huo, basi fahamu ya kwamba simu yangu itakuhusu hivi punde tu, ambapo nitakwenda kuwatafuta washiriki wangu hao wawili, wote kwa pamoja wanakuja kucheza hapa katika raundi hii. Nani leo hii anaondoka na gari? Nani leo hii anaondoka na mamilioni ya pesa? Lakini ipo surprise nyingine, sitakuacha mkavu, kutoka hapa hapa katika familia hii ya Tatu Mzuka. Mwenye bahati wa kwanza kwenye kutufungulia duru letu hii leo ni mwenye tikiti VOTBHL. Tumtafuta kwenye line kwanza. Huyu wa kwanza.
Naam.
Hello.
Naam, naam.
Mambo vipi ndugu yangu? Salama?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Ndio. Unaongea na Thomas Michael Yeti.
Thomas kutoka wapi?
Toka Vingunguti Sheli.
Safi. Sasa Thomas, leo hii huenda ukashinda gari ndani ya muda mfupi tu ujao, ikiwa utayafuatilia vizuri maelekezo yangu.
Naam. Ndio.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Baki hapo hapo kwenye line, halafu nakuja kuunganisha na mchezaji mwingine wa Tatu Mzuka, halafu nitawapatia maelekezo namna gani leo hii tunaenda kucheza Tatu Mzuka na huenda kuondoka na zawadi ya gari. Sawa?
Sawa sawa.
Huyo Thomas amekuwa wa kwanza, gurudumu la bahati likazungushwe tuweze kujua ni nani mwingine anakuja kucheza na Uncle Tom leo hii. Wa pili leo hii ni mwenye tikiti CHV4RT. Tumtafute kwenye line.
Halo?
Habari yako ndugu yangu?
Halo?
Nakusikia habari.
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Innocent Yuda
Kutoka wapi Innocent?
kutoka Morogoro.
Okay. Innocent, nitakuja kupatia maelekezo rahisi ya namna gani ambapo leo hii unakuja kuicheza Tatu Mzuka na huenda ukaondoka na zawadi ya gari. Sasa kwenye line nakwenda kukuunganisha na mchezaji mwingine wa Tatu Mzuka, alafu nitawapatia maelekezo wote kwa pamoja. Wawili nyinyi kati yenu mmoja huenda akaondoka na gari mpya aina ya Toyota Wish. Sawa sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Haya, Innocent baki kwenye line hapo hapo, usikate simu. Namuunganisha hivi sasa bwana Innocent na mchezaji mwingine wa Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Hello?
Naam. Naam, naam.
Tom, unanisikia?
Ndio nakusikia.
Innocent, unanisikia?
Ndio nakusikia.
Okay, fine.
Sasa mpo wawili kwenye line na wote naomba mnisikilize mimi mpaka nitakapowaita kwa majina, ndivyo utakachoweza kunijibu kile nitakachokuuliza. Sawa sawa Tom?
Ah, sawa sawa.
Ino?
Nakusikia?
Safi. Sasa hapa mbele yangu mimi kuna ubao ambao una namba. Na namba zilizoko hapa leo hii tuna namba 2 na namba 3. Namba 3 na namba 2. Na nyinyi mpo wachezaji wawili hivi sasa kwenye line. Nitampatia nafasi mchezaji wangu wa kwanza. Tom, unanisikia?
Ndio nakusikia.
Wewe unakuwa wa kwanza leo hii kwenda kuchagua kibao cha bahati, aidha kibao namba 3 au kibao namba 2. Kati ya hivi vibao viwili hapa kuna kimoja kina mamilioni ya pesa na kingine kina gari. Atakayeweza kunyafua kibao chenye gari basi yeye ndo anakuwa mshindi wetu wa gari leo hii, na kibao kitakachosalia basi kitasalia kwa mchezaji wangu wa pili. Innocent, umenielewa vizuri eh?
Ndio nakuelewa.
Haya.
Nimekuelewa.
Tom, naanza kucheza na wewe kati ya namba 3 na namba 2. Ipi namba yako ya bahati? Tom.
Namba 3.
Namba 3. Safi kabisa Tom, namba 3 ndio namba yako ya bahati. Tom kachagua namba 3, maanake automatically ndugu yangu Innocent kibao kilichobakia ni kibao namba 2, na naomba nikifunue kibao namba 3 alafu nije nikwambie ndugu yangu Innocent kibao chako namba 2 umeweza kujishindia nini. Mmenielewa wote vizuri eh?
Ndio.
Asante. Tom we,
Naam.
kibao namba 3 ulichochagua ndugu yangu Thomas umeweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslimu.
Ndio.
Hongera, hongera sana Thomas.
Asante.
Innocent, naomba ujipigie makofi ya kutosha kwa maana ya kwamba hapa hakuna uchawi.
Weza!
Jipigie kelele za kutosha za ushindi bwana Innocent.
Weza, weza, weza. Ndio nakusikia.
Ndio nimekuelewa.
Innocent, wewe umeweza kushinda gari aina ya Toyota Wish mpya. Hongera sana ndugu yangu Innocent.
Nashukuru.
Kabla ya kushinda gari leo hii, ulishawahi kumiliki gari?
Sijawahi, ila nilikuwa tu na ndoto.
Unaweza kuendesha?
Siwezi, ila nitaweza.
Safi. Mimi nikupatie hongera sana na hakika hakuna kitakachoweza kushindikana. Lakini swali lingine la mwisho, je, utaitumia kwa biashara au kwa matumizi binafsi?
Nitaitumia kwa biashara?
Una familia?
Hapana, bado.
Unafanya shughuli gani mjini bwana?
Mimi nasoma,
Wapi?
ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Mzumbe.
Bwana, safi sana, nikupatie hongera kama ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 Mzumbe. Ndoto ulizoziota brother za kumiliki chombo cha moto zimekuwa ni ndoto za kweli. Na tena peleka salamu kwa wanachuo wenzio, waambie namna ambavyo ulivyoweza kuipata hii gari kirahisi sana kwa dau la shilingi 500. Sawa sawa ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Basi wote kwa pamoja niwatakie siku njema, lakini pia mtapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani zawadi zenu mtazipata.
Zimefika.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Hawa ndio washiriki wangu leo hii, ambapo mmoja ameweza kuondoka na shilingi milioni 2, mwingine akaondoka na gari mpya.
Nashukuru sana.
Sasa mazuri zaidi ndio anakuja. Hivi una taarifa kwamba kutoka leo unavyozungumza na kuendelea mbele, Mzuka Plus inakuja kivingine, kwa maana ya kwamba kuna bodaboda 6 zinatoka ndani ya mwezi mmoja. Kila siku ya Jumatano, nielewe vizuri, zinatoka bodaboda moja. Kila siku ya Jumatano toka bodaboda moja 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 moja. Inapofika mwisho wa mwezi yani huu zitatoka bodaboda 3 kwa mpigo, yani Jumatano ya mwisho wa mwezi huu. Hiyo imekaje kwako? Na kuachaje? Kwanza ripoti za wiki hii zikoje? Ripoti zenye furaha. Ripoti kwanza.
Tatu mzuka.
Mimi naitwa Idi Mshamu Kipenda, mkazi wa Mbagala Chamazi. Shughuli zangu kubwa ni fundi masoni ujenzi. Kuna kijana wangu mmoja alinieleza, bwana, kuna shughuli wenzako tunachezaga chezaga hii tunapata 100, 200. Nikamwambia mnachezaje? Na wakaweza kunielekeza, huyu anaitwa Ibrahimu Mketo. Nikaanza muda kucheza nami, nikawa nashiriki kwa muda mrefu, kama sikosei napata hata miezi 6. Nilipoambiwa nimeshinda, nikamwambia mke wangu, bwana, mimi nimeshinda bodaboda. Alifurahi sana, akaniambia alafu akaguna, akaniambia wewe wasiwe matapeli hao. Nikamwambia sio kweli, kwa sababu nimeanza kucheza muda mrefu na taarifa hii sijapata muda mrefu kuambiwa bwana wewe umeshinda hiki umeshinda hiki. Hapana. Lakini hao madamu wamenipigia simu ni ukweli, ngoja nifuatilie. Changamoto yangu kubwa nilikuwa usafiri, kutokana na shughuli zangu mimi ni fundi ujenzi.
Usafiri unakuwa mgumu sana kwa hapa kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepata hii ili niweze kunisafirishia, nipate unafuu wa usafiri wa kwenda kutafuta mahitaji yangu.
Ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu mzuka.
Hizo ndizo ripoti za wiki hii. Alafu mimi sikuachi hivi hivi. Kazi yangu ni kutembezea dau. Sisi mtaani tunasema na kuarifia dau kipindi hiki cha corona. Wewe si ni mwanafamilia wa Tatu Mzuka. Sasa leo hii watu 17, angalia majina yao wanaopita hapo kwenye skrini yako. Huenda jina lako naye lipo, kila mmoja anaondoka na bonus ya shilingi 100,000 moja kutoka Mzuka Jackpot. La zaidi nitakuwa sina. Jumatano ijayo pia bodaboda inakwenda kutoka mwisho wa mwezi huu zinatoka tatu kwa mpigo. Wao unakwamia wapi? Stay safe na tufuate zile precautions zote ambazo tunafundishwa kutoka Wizara ya Afya. Musa wa Hussein, tukutane tena Jumatano ijayo. Siku njema. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu mzuka.